Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao sisi kama Goja Media kazi yetu ni kukuletea zile habari motomoto ama zile habari ambazo zimepika kwenye mitandao ya kijamii ama zimegonga vichwa vya habari. Na moja taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari ama ina trend hivi sasa mtandaoni ni kwamba Azam Football Club rasmi wametangaza ama wamechapisha chapisho ambalo linaelezea kwamba Fei Toto sio mchezaji wa Azam Football Club na hata kuwa sehemu ya kikosi hicho cha Azam msimu unaokuja. Na wote tunajua, ama wewe kama ulikuwa hujui ndo nakusanua kwamba Feisal Salum Fei Toto tayari ameshasaini kandarasi ya miaka 5 pale Simba Sports Club. Najua wengi wao hawataamini, wengi ni wanabisha kwa sababu hawaamini, ila ukweli ni kwamba kama huamini basi nenda ukitoka hapa, baada hapa mwisho wa video hii kabisa kuna chapisho ambalo Azam Football Club wamechapisha kwenye akaunti yao, official account Azam Football Club, wakimwaga, lakini pia wakiujulisha umma kwamba hata kuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza ama kitashiriki ligi kuu ya Tanzania bara msimu unaokuja. Kwa hiyo sasa ni rasmi kwamba Fei Toto kweli yupo Msimbazi, maana kumekuwa na minong'ono mingi, baadhi ya watu wakiwa hawaamini kwamba Fei Toto yupo Msimbazi, baadhi ya watu wakiwa na maneno mengi. Kila mtu anasema neno lake, lakini ukweli ni kwamba Fei Toto ni mwana Simba na tayari Azam wamethibitisha hilo. Na mwisho wa video hii kabisa kuna chapisho hapo utaona. Kwa hiyo endelea kusikiliza mpaka mwisho wa video hii kabisa utaona chapisho ambalo Azam Football Club wamechapisha wakimpa mkono wa kwaheri, lakini pia wakimtakia heri huko alikoenda kutafuta changamoto nyingine. Kabla hatujaenda mbali, nikukumbushe kwamba make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu ambazo sisi tunakuwekea hapa kila mara, kila muda. Na sisi kazi yetu ni kukuletea zile updates ambazo ni za uhakika na ukweli. Yes, make sure haukosi kabisa. Yeah. Kwa hiyo Feisal Salum Abdallah Fei Toto finally ni mwana Simba. Finally ni mwana Simba, japo Simba hajatangazwa na baadhi ya watu wengi wanabisha ama wanasema ni uongo tukiwapa taarifa kama hizi kwa sababu hawajaona popote ambapo Simba Sports Club wamemposti. Lakini swali moja nataka nikuulize, wewe umemuona wapi Fei Toto ama umemuona kwenye kikosi cha Azam Football Club? Kwa hiyo tusiwe tunapenda kubisha vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Sisi tunavyokuletea taarifa hapa tunakuletea taarifa ambazo zina ukweli na uhakika, kwa maana taarifa zetu tunazichunguza kwanza na ndio tunakuletea hapa. Kwa hiyo Fei Toto yupo Msimbazi na Feisal Salum Abdallah nahisi anaweza akatambulishwa kama surprise, kwa maana amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akiwaniwa na virabu viwili ambavyo ni giant wa Tanzania, kwa maana ya watani wa jadi Simba na Young. Kwa hiyo ikitokea amenaswa na Simba, mara zote huwa wanafanya kama surprise, siku ya Simba Day ndo anatambulishwa kama surprise. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba kama Feisal kasajiliwa Simba, mbona Young Africans waliposti ile chapisho ambalo waliposti chapisho ambalo ni jezi lakini mgongoni imechorwa namba 6. Nikutoe hofu ama nikutoe wasiwasi kwamba ile namba 6 ni mchezaji ambaye anahusishwa kutoka kule ASEC Mimosas. Ndo anacheza namba 6, ndo mchezaji ambaye anakuja kuvaa jezi hiyo. Kwa hiyo Young Africans wakawa wamechapisha chapisho hilo kama kuwatia wenge ama kuwatia hofu baadhi ya mashabiki wa Simba kwamba waamini kwamba Feisal anaweza kurudi Jangwani, lakini ukweli ni kwamba Feisal Salum Abdallah amesaini kandarasi ya miaka 5. Miaka 5 sio poa, miaka 5 ataamua mwenyewe ama ataamua tajiri Mo amuuze ama aendelee kusalia pale mpaka miaka 5 itimie. Kiukweli hii ni babi kubwa kwa Simba Sports Club kupata mchezaji kama Fei Toto, kwa maana Fei Toto ni mchezaji mwenye skills kubwa sana, ni mchezaji mwenye high IQ, ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani unasema yes, ni kiungo ambaye kwa nafasi anayocheza Sio rahisi sana kuona viungo kama Fei Toto wakifunga magoli na kuibuka kama vinara wa msimu wa wafungaji wa mabao kama yeye ilivyokuwa kwa msimu ulioisha, lakini Fei Toto kwake imekuwa ni jambo la kawaida sana. Ni kiungo lakini pia ni mfungaji na amekuwa akifanya hivyo mara kibao tangu hata akiwa pale Jangwani amekuwa akifanya hivyo na amekuwa tishio sana, mchezaji ambaye amekuwa akitajwa kwenye vinywa vya mashabiki wengi wa soka, mashabiki wengi wapenda soka, lakini mashabiki wa Simba pamoja na Young Africans. Lakini Fei Toto bado ni ndoto ama ni mchezaji ambaye anapendwa sana pale Young Africans, licha ya kwamba aliondoka kwa ubaya, lakini bado mashabiki na kabineti nzima ya Young Africans wanamhitaji Fei Toto, lakini ndio hivyo, keshatia pale Msimbazi, yani hapo ndo hawampati tena watu ama Waswahili wanakuambia kwamba hawampati ng'o. Kwa hiyo taarifa kubwa ni hiyo ambayo tunakuletea hivi sasa. Kama we ni mwana Simba ama mwana michezo, furahia, enjoy. Fei Toto ni Msimbazi rasmi. Na kama unavyoona picha mjongeo hapo zinaonesha baadhi ya picha akisaini ama akimwaga wino pale Msimbazi, lakini picha ya kwanza pale umeona akiwa na tajiri Mo Dewji baada ya kuwa amemwaga wino kama ilivyokuwa kawaida ya wachezaji. Akishafanya hivyo, akishamwaga wino ama akishatia saini pale, huwa inapigwa picha ya ukumbusho ama picha ya kumbukumbu. Mimi ni nani? Mimi ni Goja Media, na kukumbusha tu make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuwekea mahali hapa. Kumbuka tu update zetu zote ni za ukweli na uhakika. Usiondoke, endelea kutizama, endelea kuifuatilia Goja Media, maana sisi kazi yetu ni kukupa taarifa ama habari ambazo ni bora na za ukweli na uhakika. Bye bye.